This program is brought to you by International Leadership University. ILU is a Christian university developing leaders of integrity for Africa and the world.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kuwa nasi ndani ya kipindi Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI. Kumbuka ni kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile tukiweza kuhimiza na kuhakikisha kwamba tumeendelea kupigia jeki uongozi bora katika nchi yetu, na sio bora tu uongozi. Na shukrani sana siku ya leo mtazamaji, tumekita kambi katika chuo kikuu kuhusiana na maswala ya uongozi, International Leadership University jijini Nairobi. Kumbuka kwa masomo mufti, kwa kosi mufti kabisa ambazo unaweza ukataka kufanya, bila shaka unajiunga na chuo hiki cha ILU na utakuwa unafurahia. Na siku ya leo mtazamaji, tunapigia darubini swala nzima la vyama vya kisiasa katika nchi yetu ya Kenya. Je, vyama hivi huwa vinaanzishwa kwa manufaa tu ya wale ambao wanataka kuanzisha, ni kwa manufaa ya kuweza labda kuwafikia viti vya uongozi, ama huwa vinaanzishwa ili kuweza kuwanufaisha wananchi na Wakenya kwa ujumla? Ndio swala nzima ambalo tutakuwa tunaliangazia, na siku ya leo tumeweza kutunukiwa na vile vile kuweza kupata nafasi ya kuweza kuungana na mtaalamu wa maswala ya katiba na vile vile wakili na vile vile mwanasiasa Daktari Ekuru Aukot ambaye atakuwa anatusaidia kuzamia swala hili kwa kina zaidi. Daktari, shukrani sana kwa kuwa nasi ndani ya runinga ya MBCI.
Asante sana Mangicho, ama nikuita Mola.
Yoyote ile itakuwa sawa kabisa.
Asante, nashukuru kwa hapo.
Naam, tunajua kwamba umekuwa na kazi nyingi sana, shughuli nyingi sana, lakini vile vile tunafurahia na kushukuru kwa kuweza kutenga fursa kuwa nasi ndani ya MBCI TV. Naam, bila shaka tutakuwa tunaangazia swala hili kwa kina zaidi daktari, na najua Wakenya wengi sana watakuwa wakitaka kusikia kutoka kwako vile maswala haya yanaendelea. Lakini kabla ya kuendelea mtazamaji, kwanza niweze kumpatia mwenzetu Paul Kagi kwa dakika moja mbili tu aweze kutujuza muktadha wa mada ambayo tunaangazia siku ya leo. Paul Kagi, kazi kwako.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika makala ya siku ya leo ya kipindi cha Mwanga Uongozini, kipindi ambacho huangazia masuala ambayo yanakuhusu wewe mwananchi. Leo tunaangazia kuhusu vyama vya kisiasa. Tunajua kwamba wakati kama huu ambapo kuna vyama vingi vya kisiasa hapa nchini ni muhimu zaidi, haswa katika wakati huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini kidogo nikuelezee kuhusu masuala ambayo ni muhimu zaidi wakati ambapo tunazungumzia kuhusu vyama vya kisiasa. Jambo la kwanza ni kwamba mgombea wa kisiasa ili aweze kuhitimu kugombea kiti chochote kile lazima awe na chama cha kisiasa. Kama hana chama cha kisiasa itabidi awe mgombea wa kibinafsi. Lakini vyama vya kisiasa hupata pesa wapi? Lakini lazima viwe na pesa ili kusaidia kufanya kampeni, shughuli zake. Jambo la kwanza lazima ziwe zimefadhiliwa na watu binafsi ama ufadhili kutoka kwa chama chenyewe, labda kina pesa, ama wanachama wake wanaweza kufadhili chama hicho. Kwa mfano, vyama vyetu vinafadhiliwa na wabunge, maseneta na watu kama hao, ama watu wa kujitolea wanajitolea tu kuweza kufadhili vyama vya kisiasa, msaada na uhisani kutoka nje, ama uwekezaji pamoja na mauzo ya mali. Labda chama kiko na mali yake, kimeanza kuwekeza, kinapata pesa za kuendesha shughuli zake, au mauzo na mali. Lakini kufahamisha kuhusiana na vyama vile ambavyo ni kuu zaidi hapa nchini Kenya, haswa wakati ambapo tulikuwa tunajipatia uhuru, ni kwamba kulikuwa na chama cha KANU ambacho mpaka leo mnakifahamu, kimekuwepo tangu wakati huo. Pia kulikuwa na chama cha KAU, kulikuwa na chama cha KADU na chama cha KPU. Lakini chama cha KAU kiliweza kuvunjiliwa mbali na wakoloni, maanake kilikuwepo tu mwanzo eti kwa sababu kinaunga mkono masuala fulani fulani. Lakini baadaye wakati ambapo tumekaribia uchaguzi ama kupata uhuru, ukaona kwamba chama cha KANU kikaweza kupoteza nguvu zake baada ya kina hayati Mzee Jomo Kenyatta na wengineo viongozi wake kukamatwa, na wakakubaliana kwamba Tom Mboya ambaye alikuwa anashikilia chama cha KAU aweze kuchukua tu shughuli na kuendesha kazi ambayo akina Jomo Kenyatta walikuwa wakifanya. Nchini Kenya tuko na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Kazi yake ni gani? Ya kwanza ni kusajili vyama vya kisiasa, ya pili ni kuhakikisha kwamba chama kiko na sera zake, na tatu kinaangalia kwamba kila chama kiko na mpango wa kuona kwamba kuna uchaguzi wa ndani pamoja na uteuzi. Lakini Kenya vyama vya kikabila, vya kimaeneo ama labda vyama vya kikanda vimepigwa marufuku.
Kwa hivyo ukienda kusajili chama kama ni cha kabila lako ama eneo lako, vinakuwa zimepigwa marufuku. Lakini lazima chama kiwe kimefungua ofisi katika kaunti hapa nchini. Lakini kulingana na sheria lazima chama kiwe kina ofisi katika kaunti kama Kenya ni 47, at least 25 kwenda juu, na kila kaunti ikiwa ina ofisi, wafanyikazi wa kuweza kuendesha shughuli zake. Ni hayo kwa sasa katika sehemu ya kwanza uchambuzi wa mazungumzo yetu ya siku ya leo kuhusu vyama vya kisiasa. Nitakapokuwa nikirudi hapa, basi mpenzi mtazamaji, nakuja na sehemu ya viongozi tajika leo tukimwangazia Bwana Tom Mboya ambaye alikuwa ni waziri katika serikali ya Uhuru wakati huo. Kumbuka kipindi chenyewe kimefadhiliwa na International Leadership University. Mimi naitwa Paul Kagi, nitarejea.
Naam, shukrani sana Paul Kagi kwa mada hiyo mufti kabisa na vilevile kwa kuweza kutuletea muktadha huo. Kumbuka unajumuika nasi vilevile katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Twitter, Facebook, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja tunakushirikisha katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, daktari, tunapoanza tu ni swala ambalo kwa wakati huu tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2022 limekuwa likisheheni sana, vyama vya kisiasa vikiendelea sasa kujitayarisha, vikiendelea kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Lakini kile ambacho Wakenya wanajiuliza ni je, vyama hivi wakati ambapo labda tunaviona vikiendelea kuanzisha vile ambavyo vimekuwa kwa sasa vikitaka Wakenya kuweza kuwapigia kura, Wakenya wengi wanajiuliza sana vyama hivi huwa vikisimamia nini?
Kwa kusema kweli, katika nchi yetu ya Kenya tumeona kwa muda mrefu sana kwamba vyama vingi vya kisiasa vinatumiwa tu kama tu chombo ya kuwasafirisha wale ambao wanataka kuwa na mamlaka serikalini. Zimekosa filosofia. Maana ukiangalia katika desturi ya demokrasia ama demokrasi historically ni kwamba vyama vya kisiasa lazima uwe na zile tunaita philosophy fulani. Kwa mfano ukiangalia kule nchi za Marekani utakuta kwamba vyama ambavyo vinashindana sana katika mambo ya kuform government, serikali, ni zile zinaitwa Republican kwa upande mmoja na Democrats kwa upande mwingine. Kwa hivyo zinasimamia desturi fulani, filosofia fulani. Ukienda kule Uingereza, wale ambao walitucolonize hapa Kenya, utakuta kuna the Labour Party na utakuta kuna Conservatives. Na utakuta watu wako na membership kwamba wana belong to those parties. Lakini hapo kija kwetu hapa Kenya utakuta vyama vinabadilika kulingana na kiongozi. Hata ukiangalia katika desturi ya historia ya Kenya tu kidogo ya kisiasa, kuanzia kwa mfano tangu tupate uhuru tulikuwa na KANU, kawa na KADU, baadaye wengi wakatoka KANU wakaingia sijui Ford Kenya, wengine Ford Asili. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano tumie mfano kinara wasee wa ama Rais Uhuru Kenyatta alianza na chama cha KANU. Kutoka KANU hapo akaenda kumsupport Kibaki ambaye alikuwa PNU, Party of National Unity. Baada ya Party of National Unity akaingia ile inaitwa the National Alliance, TNA. Baada ya TNA sasa tunaitwa Jubilee.
Naam.
Raila Odinga alianza sijui nafikiri sijui kama alikuwa KANU wakati ule, akaanza na chama inaitwa NDP. Akaenda cooperation na KANU 1997. Alipotoka hapo nafikiri wakajoin nafikiri tena LDP, kawa na LDP.
Kulikuwa na LDP.
Baada ya LDP akaja ODM. No, kwanza alikuwa Ford Kenya. Remember alikuwa Ford Kenya wakati ule akiwa malumbano yao na kina kijana wa Malwa marehemu, kina Paul Muite. Kwa hivyo ukifuatilia kabisa historia ya Kenya, kwa kusema kweli vyama vingi katika nchi yetu hazina ile kwa mfano demokrasia, haina ile filosofia. Utashindwa kwamba maadili yao ni yapi. Huwezi kuona maadili yao kwamba vyama vinafuata ule kinara wa chama. Leo hii nafikiri sijui kama
Na daktari, pengo liko wapi? Kwa sababu kabla ya kile ambacho wanasema kwa kimombo repeal of section 2A ambayo sasa iliweza kusaidia kuleta kule kuwa na vyama vingi pale awali.
Demokrasia.
Sasa inakuwa vipi wakati ambapo sasa vyama hivi ambavyo labda viliweza kusaidiwa na kikatiba angalau sasa Wakenya wengi kuweza kuwa na vyama hivi, kwa nini isikuwe basi isilete hiyo swala ambalo Wakenya wengi wangeweza kufurahia ikilinganishwa na pale mwanzoni ambapo labda kulikuwa na chama kimoja?
Unajua majibu mawili hapa nitakupatia. Mwanzo kabisa, hivi vyama Hazizingatii demokrasia jinsi ambavyo tulikuwa tunapigania ile kufutiliwa mbali ile section 2A ili ndio ilete ile tunaita multi-party democracy katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo wengi wao hawana demokrasia.
Na hiyo ni kusema kwamba Wakenya sasa tunaweza tukasema kufikia sasa hawajaweza kufurahia hiyo multi-party democracy.
Even no, Wakenya hawajaweza kufurahia. Kwa mfano hata sasa hivi tunavyozungumzia uchaguzi wa 2022 utakuta kwamba Deputy President William Ruto ambaye ni namba 2 katika Jubilee tayari tunamhusisha na hii chama inaitwa United Democratic, I think, Alliance, UDA hii ya Wilbaro.
Naam, UDA.
Sasa unashindwa, hakukuwa na filosofia katika Jubilee ambaye anaweza kuifuatilia mpaka uchaguzi wa 2022. Mbona anatoka Jubilee? Inamaanisha kwamba vyama vingi vya katika nchi yetu ya Kenya hazina misingi bora za demokrasia, zinafuata mtu. Na hiyo sio desturi ya vyama vya kisiasa. Ya pili ni kwamba vyama vingi katika nchi yetu ya Kenya kwa kusema kweli zinatumiwa tu kama ni kama matatu. Utapanda matatu hapo, ukifika Nakuru unabadilisha, unapanda nyingine kwenda Eldoret. Ukifika Eldoret unapanda nyingine unaenda Kitale. Kwa hivyo hazina ile, what do I say, ni kama hazina loyalty yote. Hazina philosophy hapo niliposema hapo awali.
Na daktari, vile vile inaleta ile wasiwasi kwa sababu kuna wale ambao wakati ambao tunakaribia misimu ya uchaguzi tunaambiwa kwamba chama hiki kina hii ndio manifesto yake, hizi ndizo zile sera, hizi ndizo zile falsafa. Ni kwamba haziko ama ni wakati ambapo sasa wale ambao wako katika uongozi wa vyama hivi wanakosa kutekeleza?
Wengi wao kwa mfano hata hawajasoma manifesto yao. Manake manifesto ni ahadi ambayo unawapa wa Kenya ama wachaguzi, wakikuchagua basi una implement kama roadmap, kama plani yako ya maisha. Sasa hivi vyama vingi ambavyo vinawania uongozi katika nchi yetu, kusema kweli utashindwa, okay, ni manifesto gani unafuata? Kwa mfano tuangalie hii kongamano la sijui la NASA. Walipokutana pamoja kulikuja Wiper, akuja na Amani, akuja ODM, nafikiri Wetangula pia na Ford Kenya yake. Sasa utashindwa, okay, ni manifesto gani walikuwa na implement? Maana kila chama ilikuwa na manifesto yake. Haya, ukiangalia ya Jubilee kulikuwa na TNA na nafikiri kulikuwa na nyingine sijui gani. Waka collapse about several political parties pamoja ndio wakaform Jubilee.
Jubilee, naam.
Lakini hatukuambiwa manifesto ya Jubilee ni gani, ambao sisi pia kama Wakenya baada ya kuwachagua ama kuwapatia mamlaka tunaweza kufuatilia kwamba wanafuata taratibu fulani ama mpangilio fulani ya kuwahudumia Wakenya.
Naam.
Kusema kweli mara nyingi hawa watu mwanzo wenyewe hawaandiki manifesto yao, wanaandikiwa na wataalam.
Naam.
Kwa sababu wewe ukienda kuambia watu kwamba mkinichagua nitawafanyia hivi, lazima uwe ni wewe mwenyewe ndio umetunga hiyo manifesto yako ili kwamba unaitekeleza wakati ambapo unaingia katika mamlaka. Kwa sasa kwa kusema kweli hatuwezi jua kwamba hata Jubilee yenyewe inafuata manifesto gani. Walianza na manifesto nafikiri ya Jubilee, kukaja sijui four big agenda. Sasa tumesikia ni BBI ambazo hazikuwa pale katika wakati wa uchaguzi 2017. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vyama vingi Kenya kwa kusema kweli hazina manifesto ama hazifuatilii mpangilio yoyote.
Naam. Kweli kabisa daktari. Sasa athari ya moja kwa moja wakati ambapo sasa vyama kama hivi vinakuwa katika uongozi, vinakuwa katika utawala, mwanzoni viliweza kuwahimiza Wakenya na kuahidi Wakenya kwamba watatekelezewa zile ahadi zao, lakini wakishaingia basi inakuwa ni kana kwamba imesahulika. Athari za moja kwa moja katika taifa.
Ni udanganyifu unaendelea kwa kisiasa. Manake ni ngumu sana kwa sisi kwa Kenya kusema kwamba chama fulani ambacho kwa mfano kama Jubilee, tunazungumzia Jubilee kwa sasa, na pia upinzani walipoingia katika mamlaka, ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba wao wanafuatilia taratibu fulani? Kwa mfano ukiangalia kwa mfano chama cha Jubilee kilipoingia mamlakani tangu 2013 ilikuwa inaitwa TNA. Wakatuahidi, oh, watoto wetu watapatiwa laptop, watatuahidi sijui milioni 3 za kazi zitafanyika kila mwaka, wakakuja na agenda 4, na hizo zote hatuzioni mpaka na sasa hivi. Na kwa hivyo kumaanisha kwamba vyama katika Kenya hii ni watu binafsi.
Na kama ni watu binafsi ni wakanganya na kuwadanganya Wakenya kwamba wakishaingia tu kwenye mamlaka basi ndio hivyo.
Wakenya watafanya nini daktari? Kwa sababu najua wengi sana wanakutazama wakiona ya kwamba vile ambavyo unaelezea na vile ambavyo unakosoa hulka nzima ya vyama hivi vya kisiasa na hususan vile ambavyo vinawahadaa Wakenya kuhusiana na maswala hata vile vile ya kisiasa na maswala ya uchaguzi. Wakenya wanaweza kushirikishwa vipi? Wakenya wanaweza wakachukua jukumu gani kuweza?
Wajua, mwanzo kabisa ni Wakenya tujiulize, tunapowapigia hawa watu kura, hivi vyama kura, sisi wenyewe kweli ni members katika hivi vyama? Unajua lazima chama yote iwe na wafuasi, na hao wafuasi lazima wazingatie maadili fulani katika chama yao, na lazima pia waweze kuwahold hao viongozi accountable. Mara nyingi utakuta kwamba Wakenya wengi by the way hawako kwa vyama. Hawako kwa vyama. I mean, kama wewe ni mwanachama chama fulani, lazima uonyeshe kwa mfano niko na cheti fulani, kama ni membership, namba yangu ni fulani. Hebu ulize Wakenya tu. Nafikiri ni hili ni swala nafaa kupeleka kwenye streets. Muulize Mkenya, wewe ni member namba ngapi wa chama fulani? Unaona? So mara mingi watu watajiandikisha katika hivi vyama ili
Lakini hii inaonyesha kwamba labda Wakenya ni kule labda kukata tamaa, ni kule labda kukosa kuona umuhimu wa vyama hivi, labda wamezoea tu ya kwamba hii ni ajenda ya wanasiasa.
Wakenya sio wafuasi wa vyama. No, nafikiri ni nature ya siasa yetu katika Kenya. Nature ya siasa yetu katika Kenya sio katika mfumo wa vyama. Ni ukabila, tunafuata mtu, tunafuata pesa. Kwa mfano marafiki zangu wa Kikuyu watakwambia kwamba wakati walipokuwa wanapiga kura 2017 walikuwa wanaambiwa, kulikuwa na msemo walikuwa wanasema kumera kumera thuraku thuraku, maanisha siafu, atitokelezeni ili mpige kura. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano masaibu ambayo tunapitia katika hili janga la COVID-19 haikagui whether kama wewe ulimpigia kura, kila mtu anaathirika na hili janga la COVID-19.
Kila mmoja anaathirika.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Wakenya wanafuata ukabila, pesa, watu binafsi, ndio utaona kuna ni corruption nyingi sana, ufisadi katika vyama vyetu, katika siasa yetu ya Kenya tunafuatilia pesa. Kwa hivyo kama ulikuwa tunafuatilia kwa mfano ile misingi ya vyama ama filosofia ya chama, inamaanisha hatutakuwa tunazingatia mambo ya ukabila katika nchi yetu, lakini ukabila zaidi ndio tunafuatilia katika Kenya yetu. Kwa hivyo Wakenya sidhani kama wameelewa umuhimu wa vyama. Na ukielewa umuhimu wa vyama ni kumaanisha kwamba lazima pia uzingatie filosofia ya hiyo chama ni gani. Jinsi ambavyo kwa mfano ukienda kule Marekani utakuta kuna wale wanaitwa Democrats. Wanafuata kitu inaitwa social democracy. Unaona, liberal democracy. Republicans ni conservatives. Wana maadili fulani ambayo imekolea katika vyama, wanajulikana. Uingereza hivyo hivyo na conservatives na Labour, unaona, ama wale liberal democrats. Sasa hapa Kenya ukiuliza kwa sababu ni chama gani unaweza kusema iko na filosofia fulani.
Naam, daktari, umehusika sana na chama cha Third Way Alliance. Ningependa kuweza kujua experience yako katika chama hiki.
Mimi nilipoanzisha, okay.
Na tuchukue tu pumziko la muda mfupi tu, dakika moja tu daktari, upige tama la mate.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, tunaye Daktari Ekuru Aukot, mtaalamu wa masuala ya katiba na vile vile mwanasiasa, na siku ya leo anatupambia sana mada yetu na vile vile kipindi Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI TV, tukiweza kuangazia vyama vya kisiasa. Je, vina manufaa kwa Wakenya? Wakenya wanahusishwa vipi? Wakenya labda wanachangia vipi, wanashirikishwa vipi katika mchakato mzima wa kuweza kuhakikisha kwamba vyama hivi vimekuwa vya manufaa kwao? Tunachukua pumziko tu la sekunde chache, usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi. Kumbuka tumekita kambi katika chuo kikuu cha kimataifa kuhusiana na masuala ya uongozi, International Leadership University jijini Nairobi. Shukrani sana mtazamaji, tunarejea punde.